Karibuni tena wapendwa wangu kwenye kipindi chetu cha afya ya uzazi. Ni mimi tena Jeni. Kwa wale wageni, msahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tuweze kwenda sambamba katika kuboresha afya yetu ya uzazi na kupata uzazi ulio salama. Leo ninakwenda kufundisha au tunakwenda kuelekezana kuhusu kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba hutokea wakati wa ujauzito, si kwa wajawazito wote, na hutokea pale tu panapokuwa na uwepo wa shinikizo la damu. Mama mjamzito anapokuwa na shinikizo la damu, basi kuna hatari ya yeye kupata kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba kinaweza kutokea wakati wa ujauzito, kinaweza kikatokea wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua. Na sababu kubwa ya kifafa cha mimba ni shinikizo la damu wakati wa ujauzito. Mama anapopata shinikizo la damu ni vizuri atibiwe mapema, na ndiyo maana tunahimiza kina mama kwanza kliniki ili yale matatizo yote yatakayojitokeza wakati wa ujauzito basi yaweze kutatuliwa kabla hayajaleta madhara. Ikumbuke kwamba kifafa cha mimba ndiyo namba 2 katika kupoteza uhai wa kina mama wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Kwa maana hiyo, tunasisitiza sana wakina mama kuanza kliniki mapema sana ili kuweza kuainisha matatizo yote yanayoweza kujitokeza pindi utakapokuwa mjamzito. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa wale wageni, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.